Au Swaiba aliokuwa na wewe bi mkubwa wangu ndo kila mtu anachukua tamweza, si ndio? Sasa mimi naondoka, mwambie mjomba wako hivi nikikutana naye ama zake ama zangu.
Haya. Umeona, umesikia? Ndo haya haya. Utakufa.
Labda ana jambo lake mwenyewe jingine.
Kwa ulivyomuelezea Chaudere kwamba unaumwa, ulikuwa unamdanganya kwamba mjomba wako anakupiga mpaka amekuvujisha damu, siku nyingine anakupiga mpaka zinapitia puani. Shauri yako. Yatakayokukuta utakuja kufa humu ndani. Utakuja kutufia we mtoto wewe. Utakuja kutufia. Haya.
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, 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 unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto. Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, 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 unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.
Vipi mfaume?
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona naona mishemishe wapi hiyo?
Kwa kina Mashaka, wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi kwa naenda barabarani hapo kusikilizia mishe.
Da, sema mwanangu hata uonekani yani.
Kuna nini tena?
Kwani taarifa za rafiki yako una?
Rafiki yangu mimi Mashaka.
Rafiki yako Mashaka ndio.
Kimemkuta nini?
Wewe una taarifa kuhusu Mashaka?
Taarifa zipi?
Mashaka anaumwa.
Mashaka anaumwa huyu mdogo wake naniliu. Nani huyo?
Mdogo wake Mikidadi huyo huyo.
Ndio huyo huyo.
Yaani ghafla tu.
Kimemkuta nini?
Mashaka kapigwa chuma, yani wamemkandamiza msumari tena kisawasawa yani.
Chuma?
Mtu kaanguka, kapelekwa hospitali kaenda kupimwa, kaonekana na uvimbe. Kurudiwa kipimo hamna.
Hapo kuna mkono wa mtu baba. Chuma hiko kimempigwa lini tena chuma Mashaka?
Hata wiki bado nakwambia ghafla tu. Yani katika matembezi yake, sio mfanya nini huko. Puu mtu chali kadondoka na wenzake, wenzake wametimka. Mkono wa mtu lazima uwepo, yani iko chuma kabisa, mbwingi wamempiga chuma.
Hapo kwa macho mawili ya kawaida hapo huwezi ukaona.
Huwezi ukaona. Lazima hapo tuondoke upande wa pili.
Huyo wamemloga huyo.
Lazima wamemloga. Lazima iwe hivyo yani, maana hamna ugonjwa kama huo. Sasa nafikiri mtu ugonjwa hana unamtibu vipi?
Hapo mkono wa mtu umetumika baba. Hapo lazima kuwe na mkono wa mtu.
Lazima utumike. Kwa hapa yenyewe kama uko unapoenda hamna mishamana, inabidi niondoke huko huko kwao.
Wewe ulikuwa unaelekea kwao sasa hivi?
Mimi nilikuwa naenda kwa kina Mashaka kumuona.
Sasa kama unaenda kina Mashaka, tuongozane wote tukamuone. Mimi nilikuwa sina taarifa yoyote.
Bali twende.
Bwana Liji.
Vipi?
Salama, habari za leo?
Nzuri.
Uzima upo?
Mimi uzima upo.
Bwana, simu ya leo kukupigia ni kwa taifa moja. Unajua nimevuna mazao yangu juzi. Sasa pesa yake nataka nikiolego niiwekeze. Sasa nikifa niweke nani nitaiharibu.
Nataka iwekeze vipi yani Uncle Tom?
Sasa bana nataka ninunue kiwanja.
Kiwanja?
Kwa sababu wewe ni dalali mzuri mtaa mzima na kujua vilete nzima hii, Tambani nzima. Wakuja wewe ndio dalali mzuri wa viwanja.
Hiyo imekwisha. Yaani kwa hilo umefika. Yaani nitakutafutia watu mbao wako fresh kabisa ambao hatuwezi kurumbana.
Sasa na mimi katika madalali wote nikaona Bwana Liji ni dalali mzuri sana.
Ehe. Yani Uncle Tom kwa hilo yani limeisha, yani limekwisha kabisa.
Sasa na ndio maana nimekutafuta wewe mwenyewe aisee.
Kiwanja utakipata na tena ndo vizuri. Yani tena ndo vizuri. Unajua kuwekeza ardhi, basi ardhi haishuki, inazidi kupanda.
Sasa. Sasa bwana, kwa sababu ni dalali najua mambo yote tutashughulikia wewe. Ukisikia mtu yote anataka shida ya kiwanja, nipigie simu chap. Tumia mpunga uenda kuchukua.
Basi wewe usijali. Kuna kiwanja kinauzwa, basi ngoja nikaonane naye kwanza niangalie je kashauza au hajauza.
Sawa sawa. Anaeleweka?
Anaeleweka.
Mimi sinaga magumashi, so usinitafute watu wa magumashi magumashi.
Alafu mtu mwenyewe sio warongorongo.
Hivyo.
Ehe.
Ajisha sana maneno maneno.
Naenda kwanza kumsikiliza.
Ndio.
Kama kashakiuza basi ujue tumekosa, lakini kama hajakiuza hata kesho mimi narudi hapa kwako, tunafanyaje? Tunaenda kukiona. Taki hayo.
Si unanijua vizuri kama sinaga longolongo.
Nakujua Uncle Tom.
Kwa maana yake angalia sasa mambo yote, lakini kuna swala la viwanja, swala la njakala. Sitaki mambo mengi.
Ndio kama hivyo na mimi ndio ninavyotakaga. Yaani mabosi mkae sehemu vizuri.
Basi sawa bana, asante. Nashukuru kama nitafurahi sana kama endapo nitapata hicho kiwanja.
Basi ndio kufanya vizuri kama hivyo, na maana kishafanya vizuri, hata siku nyingine utamuita hata jirani yako, hata ndugu yako, utamwambia kuna dalali mbaya ni mzuri, lazima na mimi nifanye vitu vizuri.
Basi usiumbe.
Ya utakipata yani bila hofu.
Hii pesa sitaki kutunza ndani, nitaibiwa.
Ndio kama hivyo, hela tena ikikaa tena ndani ndio kama hayo mambo.
Basi asante sana.
Haya, kwa heri.
Uone mchana mwema bana.
Haya bwana.
Haya.
Asubuhi.
Mzuri, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama. Sasa bibi, mimi nilikuwa naenda kwenye mizunguko yangu.
Sawa, nimekubali. Sasa unakoenda usisahau kuniletea mkate.
Sawa, kama nitakuwa kuna uwezekano wa kurudi, nitamtuma hata kijana nitakuletea.
Sawa.
Ah, sawa bibi.
Haya.
Alafu bibi, kuna taarifa kuhusiana na Mashaka?
Sina.
Bibi, Mashaka anaumwa bibi.
We, tangu lini?
Mimi bado sijaenda kumuona, ila taarifa ninazosikia mtaani humu, yupo ndani ana wiki ya pili. Haja kubwa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo. Hawezi kukaa wala kunyanyuka. Kwa hiyo bibi, kama una taarifa hizo, mimi ndo nakugea bibi uende kumuona.
Jamani, ina maana wiki ya pili anaumwa, yupo dini?
Hospitali ugonjwa umeshindikana bibi. Amerudishwa nyumbani, yupo ndani sasa hivi ya wiki ya pili.
Nini kinachomsumbua?
Mashaka nasikia amemloga.
Jamani, mwenzio.
Unabidi bibi uanze kwenda kumuona wewe, alafu mimi nitafuatia, maana mimi mizunguko wangu mingi.
Haya, mimi nitaenda baadaye.
Ah, mimi sipoenda leo, hata kesho asubuhi nitaenda.
Basi nenda, mimi nitaenda huko kumuona na atakavyoendelea nitakuja kuambia usiku.
Ah, sawa bibi, baadaye.
Haya, nashukuru.
Ah, sawa.
Leo umefanya vizuri wewe kuniambia. Nenda.
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, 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 unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.
Ndugu Mbale, Tuna habari gani kwanza?
Afadhali nimekuona. Ulikuwa nyumbani kwako.
Kwangu? Ni mwenyewe nilikuwa nakuja sasa hivi kwako kwa sababu nina jambo la msingi nataka nikwambie.
Sasa nisikilize mimi kwanza. Kwa sababu tuna mambo haya mawili.
Sawa sawa.
Nilivyosafiri nilikwambia nitakuja nyumbani kwako kumuona mgonjwa wangu.
Kabisa.
Anaendelea.
Mgonjwa wako yuko vizuri sana sasa hivi anacheza, anaruka huyo.
Mimi nafurahi sana kusikia hivyo.
Anaruka ruka sana. Ni kweli kabisa. Asante sana.
Jambo la pili, Nimekutana na Mikidadi.
ndio. Mikidadi? Anasemaje?
Bwana Mikidadi ananambia kwamba wewe ndio chanzo cha ndugu yake Mashaka kuugua.
ndio
Uliosababisha wewe.
Sasa sijui hili lina ukweli gani.
Ina maana Mikidadi haya yote anaona mimi na mama yake nipo naye bega kwa bega, hayaoni?
Yote nimezungumza, nimeshindwa kumuelewa.
Hivi Mikidadi, unajua nilikuwa nasikia maneno mtaani, nikachwe na masiara. Kumbe ni serious.
Ndio. Serious kabisa.
Asa ana maana gani kunitangazia mbovu? Anasemaje Mikidadi?
Sasa tatizo lilokuwepo, yeye amesema ameenda kwa mganga kienyeji.
Ndio. Astaghfirullah.
Unaona tatizo ile? Kwenda kwa mganga kienyeji unaonekana wewe. Na mimi nikamwambia ujue hizi mambo ya ramli yanaongopa.
Kwa mimi nimemroga Mashaka. Na jambo hili mama yake kwa analijua.
Sijui maana
Unajua ile familia ni familia ambayo mimi nipo nayo Bennett kabisa.
mimi nafahamu. Anaambia bwana, mimi nina uhakika Uncle Tom ndio alofanya jambo hilo.
Yaani mama yake ni swaiba yangu mimi, langu lake lake langu. Iweje mimi leo nimfanyie mtoto wake mabaya?
Mimi ndo nashangaa.
Je, mimi itanionaje sasa kwa hizi shutuma kama hizi? Mimi nitaonekana ni mkosefu kwenye jamii.
Kweli.
Unajua waganga ni waongo sana. Waganga wapo kwa ajili ya kufarakanisha watu. Kwa sababu nikimwangalia ile familia mimi naenda nao vizuri kabisa yani. Mikidadi.
Sasa kuna hili la Mashaka au kuna ugomvi mwingine wewe na Mikidadi? Manake naona mtu anaingia hili mara hili mara hili, au ugomvi huu?
Yaani sijategemea Mikidadi kama anaweza kufanya kitu kama hiko. Kwa sababu Mikidadi mimi na bibi mkubwa wake ni maswaiba. Nimewasaidia mengi sana mazuri. Na mdogo wake yule Mashaka, mimi nilikuwa mshuka Mashaka na pia katika vibarua. Mimi nampatia chochote kitu Mashaka kusudi aikidhi familia yake. Sasa mimi leo tena nije tena mtu kwa kumchukua Mashaka na kumpiga chuma. Inaingia akilini kweli? Tukiachilia masuala ya huyo bwana Mikidadi bana, atajijua mwenyewe.
Ndio.
Bana mimi nimevuna juzi.
Sawa sawa.
Na nimepata mazao kusema kweli mwaka huu nimeuza kweli. Pesa nao ndani. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba ni pesa zilivyokaa ndani zinaweza zikapotea, nikazitumia vibaya au zikaibiwa. Kwa mimi na hofu. Kwa mimi cha msingi nilikuwa nakuja kwako. Nataka wewe uwe dalali wangu, sababu wewe ni mzee mwenye hekima, unaweza ukanitafutia mteja ambaye hana longolongo.
Sawa sawa.
Kwa mimi na pesa ndani sitaki nikae nazo zitaibiwa, nitazitumia vibaya. Kwa sababu mguu uende kwa Dr. Mbali ili anisaidie.
Sawa.
Ndio nilikuwa nakuja kwako hapa.
Basi hilo ondoa shaka.
Ndio.
Mimi na wauza viwanja wengi madalali pale kijiweni kwangu pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nitakutana nao, nitawafikishia, na mimi mwenyewe nitaendelea kufanya utafiti, nikipata mimi nitakujulisha.
Ukimpata mteja yoyote wa kiwanja, niunganishe naye. Haya ndio mambo ya msingi.
Basi haina tabu.
Nitafurahi sana.
Basi haya.
Achana na Mikidadi bana. Achana na Mikidadi.
Haina tabu. Ila unajua ngoma ikivuma sana mwisho wake upasuka. Kama yeye atakuwa na matatizo Mikidadi, tutasikia.
Mikidadi anataka kucheza na mimi? Ula ula msamba, siku nyingi hatujafilimba ulembe.
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya, mabaya. Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.
Blaza Mikidadi.
Bora.
Vipi blaza?
Fresh mdogo wangu unakuaje?
Fresh tu.
Kama kawaida.
Kama kawaida naona leo nahangaika hangaika.
Najua kwenye moja na mbili tukatafute mambo ugali vipi kwenye majumba ya watu mdogo wangu.
Umu nilifuata mwanangu mmoja hivi na mishe naye mida mida.
Kwenye nyumba za watu kama hivi kuna pevia makelele, watu wanaweza kukupigia kelele ya wizi, ujue afu hali yako wewe sio mazingira haya.
Umu mwenyewe nimetoka kwa mwanangu umu hamna hata shida yani.
Kutoka kwa mwanao. Basi barida ina noma ila kuwa makini ukiona mtu hayupo kama vile, bora tu ukapita zako kuliko kama hivi unagandaganda kwenye mazingira ya watu, mwisho wa siku utasikia mwizi huyo, wakati kwa sio mwizi, si unajua?
Ya.
Ya.
Da, blaza mimi kwa nombilo moja ni kwa taji nijue yale mwanangu Mashaka kule.
Hali ya Mashaka mdogo wangu. Ah, dogo. Dogo bwana, hali yake sio mdogo wangu.
Kwa mpaka sasa hivi labda mmefikia hatua gani katika kumfuatilia yule mwanangu?
Yaani hapa mdogo wangu katika hatua iliyofikia hapa, yani mpaka inafika hatua maeneo yetu tunaweka liani, yani tunayauza kwa sababu ile dogo janja mazingira yaende fresh.
Da.
Unajua? Alafu sasa kibaya zaidi kinachoniumiza, mtu aliyofanya hivyo ni Soiba na bi mkubwa wangu Uncle Tom.
Kwa hiyo kaniambia ni wamemkandamiza msumari, yani chuma washampiga tayari.
Chuma kile baba, yule Uncle Tom 10 nje 10 ndani.
Mimi kweli nilikuwa nahisi wamempiga chuma, lakini sio kwa Uncle Tom. Uncle Tom hawezi akafanya hivyo.
Wewe unasemaje?
Uncle Tom hawezi akafanya hivyo bro. Yaani ule mishe zote ninazofanya, yani maana twende huku tukapige kazi hivi na hivi, yani for respect, afu aweza kafanya utumbo kama huo blaza.
Ndugu yangu sikiliza, hii dunia usimwangalie mtu kwa kumwangalia hivi. Yule jamaa nuksi.
Mimi namuona mwema tu kwangu.
Au sio? Unamtetea mdogo wangu.
Punguza jazba cha kwanza. Yaani hao ni maono yangu tu.
Maono yako eh?
Hao ni maono yangu.
Sasa mimi ndo ndugu wa ule mdogo wangu, ninakwambia hivyo, nishachunguza kila kitu nishakiona. Uncle Tom ndo kahusika. Umeelewa mdogo wangu? Sasa masuala ya kupinga mimi sijakuelewa bado.
Da baridi baba, mimi sipinga, mimi sio kwamba nimekupinga, ila hayo ni maono yangu.
Au sio?
Yani ndio ipo hivyo yani.
Oya, kaa naye mbali yule mtu.
Baridi mimi nitamchunguza kwa muda wangu.
Au sio?
Baridi eh.
Baridi mdogo wangu haina noma.
Poa.
Wenyewe. Gengeni. Sasa mtu hauzi, hawapo. Nitachukua nazo niondoke nazo. Ona kachumbali pesa hizi nyanya zimekaa vizuri.
Wewe Uncle Tom. Wote kelele hapo peke yako.
Vipi mfalme?
Fresh.
Kuna habari gani huko?
Ah, kwema tu.
Yaani ninakaa hapo muda wote naita watu hawapo.
Siuende genge lingine lazima hili.
Ndio kichwa baki hapo nataka niondoke. Hapo ni muda ushaniacha sasa hivi.
Naona mkongoja mkubwa tumeulete nini?
Na pesa sasa hivi kijana wangu.
Ah, kwa hiyo ndo natusumbua sumbua makelele hapa mtaani.
Na pesa kwa acha mkongojo wangu. Kuna shida gani kwanza?
Ah, acha hizo eh. Sema tuachane nayo.
Ndio.
Unajua wewe Uncle Tom, Mashaka ni kijana wako. Kwa hiyo kama Mashaka kijana wako, na taarifa gani kuhusiana na Mashaka?
Nafahamu Mashaka anaumwa. Lakini sijajua kinachoendelea kitu gani, anaendeleaje mpaka dakika hii sijafahamu. Ila najua Mashaka anaumwa.
Basi mguu huu unaoona hapa huu.
Ndio.
Nimetoka kina Mashaka, alikuwa naenda nyumbani ndo akona wewe hapo natia kelele sana hapo gengeni. Mashaka anaendelea vibaya, hali yake yani bado hajakaa sawa. Wamempiga chuma.
Chuma.
Wamemloga eh.
Kuja taarifa za Mashaka nazishika mtaani lakini sijui zinaweka gani. Kwa nashindwa kuelewa Mashaka ana shida gani.
Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika hapo, wewe unabidi uende ukamuone.
Basi ina shida. Mimi sababu hapa gengeni hawapo watu. Nataka nichukue na zangu mbili niondoke zangu nikamcheki Mashaka.
Ah, achana na hayo bwana wewe.
Alama niondoke na nazi, siwezi kuacha hivi hivi.
Ah, wewe utajishushia samani bwana wewe, mtu mkubwa wote huu.
Wewe acha hapa. Wewe acha mengine, wewe ondoka tu hapo.
Ah, basi sawa bwana.
Ondoka kwanza wana.
Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya, mabaya. Unayafanya mabaya, unajiona uko sawa, unayafanya mabaya, mabaya kwa wakubwa na watoto.
Ah, Dr. Bali.
Naam.
Vipi mzee wangu?
Safi, habari gani?
Safi, shemo.
Mababe za siku.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, nipe hali ya ndugu yako, anaendeleaje?
Hali ya mdogo wangu kiukweli bado shida.
Bado shida.
Yaani shida ni tena yupo vile vile kama alivyotoka hospitali na wakati mwingine anakuwa anazidi zaidi.
Bado tabu.
Tabu vibaya mno.
Haya, mna mpango gani sasa hivi?
Hapa maamuzi aliyokuwepo mzee wangu, tumeona bora tumpeleke upande wa pili.
Ndio.
Tukimpeleka upande wa pili, kama Mungu atajalia mambo akaenda vizuri, atakuwa katika hali nzuri.
Umenikumbusha kwamba unasema unaenda upande wa pili. Kwa sababu nilikutana na Uncle Tom, nikampelekea zile taarifa zako ulioniambia. Uncle Tom kakataa kata kata kwamba anasema yeye ni familia moja, leo atafanyaje ubaya kwa ndugu yako?
Mzee. Mzee, hapo kuna uswaiba na mama yangu hapo. Yaani hapo mimi ndo sitaki kuelewa kabisa. Kwa sababu angekuwa swaiba na mama yangu, asingefanya upuzi aliofanya kwa mdogo wangu.
Sasa
Alafu anakuja anakataa. Unajua nikwambie kitu mzee?
ndio
Yule bwana ana maneno, alafu ukimsikiliza maneno yake unaweza kusema anaongea ukweli, aliyakuwa sio ukweli. Si umenielewa mzee Dr.
nimekuelewa, nakuelewa vizuri.
Mbali? Yaani yule ni nyoka. Anang'ata huku anapuliza. Wapi?
Sasa nitamwamini nani? Ukienda kwa nani, kwa nani Uncle Tom anasema mazuri, ukija wewe unasema mazuri, ni mwamini nani? Ukija kwako yule mbaya, nikikutana na yeye Anasema wewe ndio mbaya, yeye yuko vizuri.
Ah.
Sasa ili ukweli mimi nitaupata wapi?
Niamini mimi ninachokiongea.
Ndio.
Yule jau, Uncle Tom jau. Yule anataka kuleta ukabwebwe. Yule ameenda kwa mtaalamu naye mwenyewe na mambo yake, mtaalamu wake si yupo wapi huko. Amefanya vitu vya ajabu, kapigwa chuma dogo yule. Kwa sababu nikwambie kitu, mtu anakwambia bwana kitu fulani, afadhali ingekuwa kile kitu ambacho anachoongea sikioni, kashenyekea pale. Wewe unajua mambo ya Kiswahili wataalamu.
Ndio.
Namuona mpaka vitu anavyovifanya yani. Mpaka jina analolinuia kuhusu mdogo wangu. Nimemuona kwa macho yangu. Alafu leo nje kwambia eti oh wananisingizia sio sababu mkubwa wangu yule jau mzee. Sema yule dawa yake ninayo. Si umenielewa Dr. Mbali?
Mimi nimekuelewa vizuri.
Aha. Tukiachana huyo mpuzi. Mimi kuna jambo kidogo nataka nikuombe mzee, manake wewe ni mtaalamu.
Jambo gani hilo?
Jambo nilokuwa nalo mimi bwana, katika yale maeneo yetu tuliachiwa na marehemu mzee yale.
Ndio.
So unajua tena pale kuna mamangu na mimi kuna mdogo wangu, tupo watu watatu. Mimi bwana kuna kiwanja ambacho kipo kule Luzando. Kipo babani kabisa, nakiuza. Natafuta mteja. Bwana, kama ukisikia mteja au kama yupo namhitaji mteja.
Shilingi ngapi mnaliuza?
Pale sisi tunauza milioni 3,400,000. Dalali anakula 400,000 zake, milioni 3 irudi katika mfuko wa familia. Ili lengo tukiipata hiyo hela tumhangaikie huyo mdogo wangu.
Je, iko kiwanja kina ukubwa gani?
Kile kina ukubwa wa 60 kwa 50.
Basi usiwe na shaka.
Kipo bani kizuri.
Tajiri ushampata.
Tajiri yupo.
Tajiri yupo kabisa.
Bwana mzee wangu, kama tajiri yupo mimi ningeomba hata kama leo hii tukutane le tuweke mazingira sawa.
Jana nimekutana naye. Ananiambia kwamba amevuna mazao yake na ana hela ya kutosha iko ndani.
Bwana mzee ukimleta itakuwa safi sana mzee wangu.
Huyo mimi nitamleta.
Bila shaka.
Basi hamna tabu, mimi nitakuja na Uncle Tom anotaka iko kiwanja.
Unasemaje mzee?
Si ndio tajiri wenyewe wa iko kiwanja anaitwa Uncle Tom, ndio ameniambia anatafuta kiwanja.
Sikiza Dr. Mbali.
Ndio.
Kama kuna tajiri mwingine mlete. Ila kama Uncle Tom, kama Uncle Tom, mimi sihitaji kabisa ingia katika anga hizi.
Ina maana wewe unachagua nani? Matajiri.
Nachagua ndio. Mlete bosi yoyote lakini sio Uncle Tom. Uncle Tom sitaki nimsikie katika mazingira yako tu sisi hapa.
Sasa hii biashara utaifanyaje? Ndio.
Nilete mteja yoyote tamuuzia kiwanja lakini sio Uncle Tom. Maana yake sihitaji kabisa ukaribu na Uncle Tom.
Sawa basi mimi nakwenda zangu.
Sawa mzee.
Maana nilikuta umepumzika. Kwa hiyo endelea kupumzika, mimi naondoka nyumbani.
Haina shaka mzee.
Asante.
Uncle Tom, huyu mzee vipi huyu?
Unatisha watoto kila siku ni kiputo, uluma kwako mwiko, maisha ya msoto.
Sara, nadhani sasa hivi unaona maendeleo kama haya. Haya ndo maisha sasa binti yangu.
Unatisha watoto.
Yaani ndo faida ya kulima inaonekana sasa hivi. Chuma hii hapa. Gari sasa hivi nimeweka booking, nataka kiwanja sasa hivi. Maisha mazuri yanyoke kabisa yani. Unaonaje Sara?
Vizuri.
Yaani gari, kiwanja nimeweka booking. Yaani sasa hivi ni raha kwenda mbele. Nataka paka sasa hivi unaona ile jiko hilo? Si la bati. Nataka nipige rangi paka leo la mbao. Nyumba nipige service, bati ya msauzi, block tofali hapo. Nataka mtaa mzima washangae nyumba yangu imekuwa ni nyumba ya kifalme. Sio nyumba iwe kasri. Nataka iwe kasri ile. Si ndio Sara?
Vizuri.
Ni kasri, yaani gari kama hii. Sasa hivi sema kwa miguu. Natembea nimekaa matoko mawili. Kupata ndo huku. Kweli jembe halimtupi mkulima. Sasa mafanikio nayaona. Piga tofali nyumba ya block. Nataka mtaa mzima niimbe mimi tu. Uncle Tom, Uncle Tom, kila sehemu Uncle Tom.
Lakini mjomba, unakosea jambo moja. Wewe ulisema ukipata hela yako kama zao na mimi utanipeleka shule.
Shule, yani mazao yangu na shule yako vina uhusiano gani? Nani ambaye amefanikiwa kupitia shule hiyo?
Maisha yule mwanae sasa hivi ana kazi nzuri tu.
Ni yeye. Sasa mimi sisi kuchukua pesa yangu nikaitupa kwako.
Mama Aisha pale, mbona mwanae amesoma na sasa hivi ipo ana kazi nzuri tu. Mimi tu mjomba ndo unanionea.
Kwa sababu ukichukua pesa ukampatia mtu wa kike unapoteza. Nikupatie pesa hela wewe shule ukapewa ujauzito. Ni wewe umepoteza pesa yangu. Sio kweli. Kwanza mtoto wa kike asomeshwi. Mtoto gani wa kike amefanikiwa? Nchi hii nani amefanikiwa? Mtoto wa kike. Ni bora ninunue gari ionekane. Hizi ni asset. Sasa saidia jambo lipi?
Lakini unasahau jambo moja mjomba. Elimu ni ufunguo wa maisha na mimi nataka niwe na maisha yangu.
Sasa fungu wako ushapoteza, haipo. Yaani mimi siwezi kuchukua pesa yangu nikakupa wewe, ni uongo, nikaitupa shuleni. Kwanza mtoto wa kike hamsomi. Nichukue pesa yangu niweke kwako, mwisho wa siku ukapewa ujauzito shuleni, nipoteza mimi? Ah, sio kweli. Ni bora ninunue gari naliona hapa. Gari naliona.
Kiwanja nikinunua kiwanja nitakuwa nakiona, sio wewe uende shule. Wewe utakuwa una akili. Nichukue pesa yangu nikutie kwako. Yaani pesa yangu niitupe naiona. Sio kweli. Yaani hata hao waliosoma hakuna aliyefanikiwa kupitia elimu. Elimu nani amefanikiwa kupitia elimu? Ona kina Diamond Platnumz hawajasoma. Leo wanamiliki wasanii, wanamiliki media, wanamiliki watangazaji ambao wamesoma. Alafu usinichanganye. Unanifahamu kwanza mimi nikivurugwa, waga navurugwa vibaya sana. Nitakurarua sasa hivi mchana. Alafu usinipotezee mudi. Nipo katika mudi yangu ni nzuri kabisa. Sawa? Toka, kanile chakula huko. Wewe mjinga nini? Yaani nichukue pesa yangu nikupige nikupatie wewe uka nini? Ukaitupe.
Unatisha watoto, kila siku ni kiputo, uluma kwako mwiko, maisha ya msoto. Unatisha watoto, kila siku ni kiputo, uluma kwako mwiko, maisha ya msoto.
Nashukuru zangu dua.
Takani azilike kusudi lao wacheke, lakini Mola banane kanistiri mja wake.
Habari za hapa?
Tunamshukuru Mungu.
Vipi, anaendeleaje Mashaka hali yake?
Wale kwambia Mashaka anaumwa na.
Ameniambia Mfaume amemuona mnaenda hospitali amebebwa mgongoni tena kalegea.
Naelewa huyo Mfaume kajalini hapa.
Mfaume sikaambiwa na wezie.
Mashaka yupo mzima wa afya.
Hey, unaficha.
Naficha nini? Mtu anaficha malazi, kifo sikitamuumbua.
Kwani si Mashaka na wezie wengi tu wanakutana mgundini wanaambizana. Sasa wewe unaniambia mimi unanisuta hivyo kwa sababu gani jamani?
Mfaume ni mzima, haumwi chochote. Kama alikutwa kabebwa, tangu alipopelekwa hospitali alishapata nafuu.
Sasa tunakuja kumuuliza kama anaendelea vizuri si basi.
Umuulize ana kuhusu nini?
Mbona ni unalibana namna hiyo kwa sababu gani? Sasa kwa shida afiche shida, wanaficha hela. Umeelewa? Kuna kwa mkatili namna hiyo ndugu yangu. Unanificha mimi wakati mimi ndugu yako.
Na ukatili gani? Na ukatili gani ndugu yangu wewe? Na ukatili gani? Nakujua bibi wewe. We ni mbea, videtei asiyokujua wewe nani?
We vipi wewe? Kwani unakuwa mkatili namna hiyo? Yaani upo kama Uncle Tom.
Ukatili wangu nini?
Wewe na Uncle Tom bado kumuoane tu.
Wewe unanitusi na kuuliza, hebu simama hapa.
Achana na mimi. Nakutusi nini? Nakwambia ukweli. Wewe si watu hawafiki shida wewe.
Unanitusi na Uncle Tom. Nakuuliza unanitusi na Uncle Tom.
Yaani wewe na Uncle Tom bado ndoa yenu tu.
Yaani wewe unanitusi na Uncle Tom.
Kwa sababu akili zenu mnafanana. Kwa nini mna shida mnaficha malazi?
Ujue bibi unanitafuta wewe.
Achana na mimi.
Unanitafuta wewe. Kumbuka umekuja kwenye himaya yangu, naweza nikakufanya chochote wewe.
Hata kama wewe wenzako wanaficha hela, wanaficha shida. Umesikia? Niachie niondoke.
Yaani wewe upo kwangu, naweza nikakufanyia kitu chochote hapa.
Niachie. Umbea wangu nini? Toka hapa.
Yaani nyinyi watu wenye viguu vifupi nyinyi. Yaani huko washatangaziana Mashaka anaumwa, Mashaka anaumwa. Yaani hawa ndio wanga wenyewe hao.